Sasa hali ya utulivu imeshuhudiwa nje ya bunge la kaunti ya Nandi wakati ripoti kutoka kwa kamati maalum iliyobuniwa kuchunguza namna miradi ya maendeleo iliyotekelezwa inaendelea kujadiliwa katika bunge la kaunti hiyo, na mwakilishi wodi ama wawakilishi wodi wote 44 wanahudhuria. Kamanda wa polisi hapo jana alifutilia mbali maandamano yaliyopangwa na baadhi ya wakazi kuandamana hadi bunge hilo ili kushuhudia kujadiliwa kwa ripoti hiyo maalum, huku wengi wao wakifikiria ni mswada wa kubanduliwa kwa gavana Stephen Sang. Wakati huo huo, spika wa baraza la kaunti hiyo ya Nandi, Cheruiyot Melly, alipuuzilia mbali kuwa mswada wa kubanduliwa kwa gavana Stephen Sang umewasilishwa katika baraza hilo, bali wawakilishi wodi watajadili tu kuhusu kupiga kura ama kupigia ripoti kura hiyo maalum ambayo imewasilishwa.
Any motion from any member or any other person concerned. So there's nothing to do with the impeachment of His Excellency the Governor.
And we are calling upon the County Assembly that all these offenses we have witnessed in Nandi County are offenses impeachable under Article 181 of the Constitution.
Iko vikundi viwili, na wakati iko vikundi viwili, iko uwezekano kwamba kutakuwa na furugu.